Wakati huu mpenzi mtazamaji wa ITV pote pale ulipo, na karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki kizuri kabisa cha Zingatia, ambapo tayari tumekwisha anza, umekwisha ona mchezo huo, umemuona Menasi, umeona Jabali na Mzee Tonge, na hapa kama kawaida nipo na mwenzangu kutoka Mlimani Media ambaye yeye pia ni mwenye ulemavu kama ambavyo tumeweza kumuona vipindi vilivyopita. Huyu si mwingine anaitwa Tuma Dandi. Tuma Dandi, na nafurahi tuko pamoja na kwa mara nyingine tena.
Naam. Nashukuru sana.
Tumeweza kumuona leo sasa Jabali, mtu ambaye alikuwa ni mgumu sana kuweza kufahamu kwamba wenye ulemavu hawawezi kuambukizwa virusi vya ukimwi. Lakini tumeona kwamba leo pia naye ameelewa. Katika hali hii imechukua muda mrefu kuweza kuelewa, anaweza kwenda kupima.
Naam.
Wewe unasemaje katika hili?
Gondo, nafikiri kwamba katika michezo iliyopita iliyotangulia nisema kwamba Jabali akipewa elimu ataelewa, kwa sababu ni binadamu, Mungu kampa akili za kuelewa.
Naam.
Kwa hiyo baada ya kupewa elimu hiyo kwa kipindi fulani tayari amekwisha kuelewa na hatimaye ameunga mkono juhudi za kwenda kupima kuona labda kama ana virusi vya ukimwi ama la, kabla ya kuingia katika familia na kuwa na ndoa yake mwenyewe.
Tumemwona pale Jabali mwenyewe akisema wakati anaongea na baba yake Mzee Tonge kwamba mimi siwezi kwenda kupima mpaka nitakapooana na Menasi. Sasa ili la kupima kabla ya ndoa kwa watu wenye ulemavu unalizungumzia vipi?
Ni kitu muhimu sana kuhakikisha kwamba tunapima virusi vya ukimwi kabla ya ndoa, kwa sababu tunapoingia kwenye ndoa sasa tunaenda kutengeneza familia. Tusingependa sana kupata matokeo ya watoto ambao tayari nao labda ni waathirika, unaona. Kwa hiyo ndio maana watu nasisitiza kwenda kwanza kupima virusi vya ukimwi.
Lakini kwa Jabali fikra hizi nadhani hasa zilikuwa kubwa kubwa. Kwa nini kubwa? Kwamba sipimi mpaka nitakapooana Jabali, nitakapoana na Menasi.
Ni uelewa tu, uelewa. Siku za mwanzo hakuwa anaelewa, lakini mkule mchumba wake mwenyewe kamshawishawishi kakubali. Sasa wakati hajatia saini kabisa pale akaona ngoja niende kwa mzee tena nikapate busara kidogo. Mzee naye akamalizia.
Naam, Tuma, pia katika jamii ambayo inatuzunguka kuna fikra kwamba wenye ulemavu hawaambukizwi virusi vya ukimwi. Lakini si hivyo tu, lakini kingine ni kwamba wenye ulemavu kwamba hawana wapenzi. Unaweza kuzungumza nini katika hili?
Mimi kwanza niseme ni miongoni mwa viongozi wanaosimamia vyama vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ninakutana na watu wa aina mbalimbali, hususani walemavu wa viungo ambao mimi ndiko ninako jitolea wakati mwingine nikiwa na muda wa ziada. Kwa hiyo katika namba kubwa ambayo tunayo pale kwenye chama, labda wengi kusema kweli wanaokuja wanawake, unakuta huwa hawaji labda kwenye vikao na wanaume zao na nini. Lakini kilichopo, uhalisia uliopo ni kwamba watu wenye ulemavu, wanawake hususan, sio rahisi kupata mume labda, na ni mara chache sana unakuta labda ndoa ile inaweza kikadumu. Lakini wakati huo huo mama naye anakuwa anatamani kupata mtoto, unaona. Kwa hiyo jambo linalomfanya kwamba afikirie, basi tuache nitafute hata rafiki tu wa kawaida, hata nizae basi mtoto wangu atakuja kunisaidia baadaye, unaona eh? Lakini kiukweli sio wanawake wengi sana wenye ulemavu wanaoolewa na wanaume wasio na ulemavu. Kwa hiyo kutokana na jamii kutoa kubali sana watu wenye ulemavu, kwao bado pia masuala ya kifamilia kwao yamekuwa magumu.
Wewe unalizungumzia vipi katika kwa kawaida, kwa sababu ni binadamu kama watu wengine?
Ya, ni tunachopigana nacho ni uelewa tu wa haki za binadamu. Yani tunataka ufike wakati kwa watu wengi Watanzania wote waelewe kwamba swala la ulemavu ni swala linaloweza kutokea wakati wowote. Wakati mwingine ni swala la kibiolojia zaidi, la kisayansi, labda wakati mtoto anazaliwa, unaona wengi labda unaona wanapata polio au baadhi wanachoma sindano wanakuja wanalemaa, unaona. Lakini pia tuna wenzetu albino ambao kidogo tu wamepungua tu virutubisho vya rangi, unaona, kwenye mfumo wa rangi. Kwa hiyo swala la ulemavu lionekane kama kitu cha kawaida, kama labda mtu alivyo mrefu, alivyo mwembamba, alivyo mnene, alivyo mweupe, unaona.
Baba, naam.
Lakini pia kuna swala lingine linakuja la ajali, unaona. Magari tunayapenda, tunaendesha kila siku, baskeli, pikipiki na nini, wengine wanapanda kwenye miti, kidogo mtu amelemaa kutokana na ajali. Kwa hiyo tunataka ufike wakati watu waelewe kwamba swala la ulemavu linakuja kwa mambo mbalimbali, tofauti na vile walivyohisi kwamba zamani labda siji laana, mikosi. Hapana, hizo zilikuwa hisia za zamani.
Tumeona mwishoni pia pale kwamba Jabali sasa amekubali kumwoa mtu mwenye ulemavu. Jabali kama Jabali. Ili unazungumzia vipi? Maana kuna mambo wenye hapana mambo kama, lakini yeye sasa amekubali kumwoa Menasi.
Jabali anatufundisha mambo mengi sana katika mchezo huu wa leo.
Au hata ile iliyotangulia, Jabali ametufundisha vitu vya muhimu sana viwili. Of course viko vingi, lakini viwili. Kwanza, amejenga mahusiano na mtu mwenye ulemavu. Unaona? La kwanza kabisa. Kwa hiyo anatufungua macho na masikio yetu kwamba tunapaswa kujenga mahusiano na mtu. Unajua mapenzi hayachagui, ni kama kikohozi tu. Mwanamuziki mmoja aliimba kwamba penzi ni kikohozi, unaona huwezi kuficha kikohozi.
Kikohozi. Na hii inafundisha nini jamii sasa?
Inafundisha jamii kwamba ulemavu sio tija, ni kitu cha kawaida kama nilivyotangulia kusema awali. Inawezekana ni masuala ya kibiolojia, masuala ya kisayansi kidogo kupata ulemavu na nini, lakini kikubwa ni kusema kwamba kumbe hawa nao ni watu kama watu wengine. Cha pili alichotufundisha
Naam.
ni kukabiliana na huu ugonjwa wa ukimwi. Zamani tulikuwa tunasema gonjwa hatari la ukimwi.
Tuangalie upande wa wanakwenda kwenye ndoa sasa, Jabali na Menasi.
Yeah.
Uzoefu wa wenye ulemavu katika ndoa uko vipi?
Uzoefu wa wenye ulemavu katika ndoa uko katika matabaka mengi.
Naam. Kwa ufupi kabisa sababu ya muda.
Kwa ufupi tu ni kwamba kikubwa zaidi huwa kuna kitu kinaitwa unyanyapaa kama nilivyosema mwanzoni. Kwa hiyo hata we ukifanya utafiti usio rasmi, ukaenda ukachagua sampo zako nyumba 10 mtaani kwako pale, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaweza ukabaini ni nyumba ngapi labda kuna mwanamke ameolewa na mtu mwenye ulemavu au mwanaume mlemavu ambaye ameoa mwanamke wa kawaida. Kwa hiyo hili swala bado lina pelea pelea katika familia zetu. Kwa hiyo haijafanyika elimu ya makusudi kuwashawishi watu kwamba tuweze kuwa na mahusiano na watu wa maumbile mbalimbali au matabaka mbalimbali.
Naam. Na unazungumza vipi kwa upande wa wanawake kuwa washawishi wakubwa? Tumeona Menasi amekuwa mshawishi mkubwa mpaka Jabali amekubali kwenda kupima na ameamua. Hili unaweza kulizungumzia vipi?
Hili naweza kulizungumzia kwa mtazamo wa kiimani zaidi, labda kwa wale wa Kristo, inawezekana hata baadhi ya Waislamu wanafahamu hichi kitu kwamba mwanamke alikuwa na ushawishi tangu mwanzo wa dunia. Pale katika Eden pale ambapo Eva aliweza kumshawishi Adam kula tunda. Kwa hiyo kina mama ni washawishi sana, na tunawatakia kila la heri, waendelee kutushawishi kina baba tuweze kubadilika, si kwa yote, lakini yale ambayo tunaona ni ya muhimu kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia. Kina mama ni washawishi wazuri.
Kwa kumalizia, nafasi ya mzazi kwenda kuwawezesha vijana kwenda kupima virusi vya ukimwi unaweza kuzungumzia vipi? Tumeona mzee Tonge pale kumshawishi mwanae.
Mzazi ni Mungu wa pili duniani baada ya Mungu Baba aliyetuumba. Mzazi, usipomsikiliza mzazi huwezi kupata maisha mazuri.
Tumanani, asante sana.
Nashukuru.
Unajua nikasema kadogo tu, lakini muda nyuma nitupa mkono. Asante kwa kuwa pamoja nasi siku hii ya leo, na nadhani tena mpaka Jumamosi jioni tutakuwa tena pamoja kwenye kipindi hiki cha Zingatia. Mpenzi mtazamaji, asante kwa pamoja na sisi. Umeweza kumuona Menasi, Jabali na Mzee Tonge, na kwamba tayari Jabali ameamua kwenda kupima, lakini kikubwa kwamba ameamua kumuoa Menasi, na mengi yamezungumzwa na mwenzangu Tuma Dandi. Mpaka wiki ijayo, mimi ni Gordon Gondwe, mwenzangu ni Tuma Dandi. Asante sana.